Habari na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mara imemhukumu kwenda jela miaka 7 Msirari Muhere mwenye umri wa miaka 60 mkazi wa wilaya Tarime baada ya kupatikana na hatia ya kumwambukiza ugonjwa wa ukimwi mtoto wa miaka 6 kwa makusudi. Hukumu hiyo imetolewa leo na hakimu mkazi mkuu mwenye mamlaka ya ziada ya kusikiliza mashauri ya mahakama kuu Timo Swai baada ya kuridhishwa na ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapo. Awali kesi hiyo ya jinai namba 7/2023 ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Tarime Juni 2021 na kutolewa hukumu Novemba 2022, ambapo hakimu wa mahakama hiyo ya Tarime aliamuru mshtakiwa huyo kulipa faini ya 200,000 au kwenda jela miaka 5 katika kesi hiyo iliyosajiliwa kwenye mahakama hiyo kwa namba 186/2021. Kufuatia hukumu hiyo, mshtakiwa huyo alilipa faini na kisha kuwa huru. Hakimu Swai amesema kuwa kutokana na hukumu hiyo, jamhuri ilikata rufaa mahakama kuu baada ya kutoridhishwa na hukumu kwa maelezo ilikuwa kinyume cha sheria ya kuzuia maambukizi ya ukimwi namba 28 ya mwaka 2008. Na nukuu kauli ya hakimu Swai. Sheria hii inatamka kuwa mtu yeyote atakayepatikana na hatia ya kusambaza ukimwi kwa makusudi, hukumu yake ni kifungo cha kati ya miaka 5 hadi 10 jela na hakuna chaguo la faini. Mwisho wa kunukuu kauli ya hakimu Swai. Akitoa maelezo ya tukio hilo, hakimu Swai amesema kuwa mwaka 2018 Muhere alioa mke wa pili ambaye alikuwa na watoto watatu ambao aliamua kuishi nao pamoja na mama yao. Amefafanua kuwa baadaye wanandoa hao waligombana, hali iliyopelekea kutengana, huku mwanamke huyo akiwaacha watoto wake watatu na baba yao huyo wa kufikia. Eleza kuwa baadaye wanandoa hao walimaliza tofauti zao na kuanza kuishi tena pamoja kama mke na mume, na kwamba baada ya muda mwanamke huyo aligundua kuwa mume wake aliwaambukiza watoto wake ukimwi kwa makusudi. Na nukuu kauli ya hakimu Swai. Ushahidi umeonyesha kuwa Muhere alichukua sindano na kunyonya damu kutoka kwa mtoto wa mke mkubwa ambaye alikuwa ameathirika, kisha kuanza kuwadunga watoto wawili wa huyo mke mdogo, na uchunguzi wa kitabibu umebaini kuwa kati ya hao watoto wawili mmoja wa kiume ameambukizwa ugonjwa wa ukimwi. Muhere na mke mkubwa ni waathirika wa ukimwi na binti yao alizaliwa na ugonjwa huo. Kwa hiyo baada ya kutofautiana na mke mdogo aliamua kumkomesha kwa kuambukiza watoto wake ukimwi, labda kwa sababu hakuwa watoto wake. Mwisho wa kunukuu kauli ya hakimu Swai. Katika kesi ya awali, jumla ya mashahidi 6 walitoa ushahidi wao akiwemo mama pamoja na mtoto, ambapo katika rufaa hiyo upande wa jamhuri iliwakilishwa na mawakili wa serikali Felix Mshama na Joyce Matimbwe. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV.